Naam, karibu na ujambo mtazamaji wa Supa TV, ikiwa ni siku nyingine, siku ambayo imefika tunaenda Singida kutazama mchezo wa Azam Sports Federation Cup, yani Young Africans dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao unaenda kuamua Young Africans ni moja kwa moja finali FA, ambapo ataenda kukutana na Azam ambaye tayari Azam alitanguliza mguu kumtoa Simba Sports Club. Na hapa tuko na mashabiki wa Young Africans, nyuma yangu kuna gari la Yanga Home of Champions ambao moja kwa moja kwenye gari hili tunaenda nao Singida, lakini pia hapa tuna mashabiki ambao tupo nao kwenye safari. Wao wanaeleza ya wapi kuelekea uko mkoani Singida, tashtiti zao ziko wapi? Furaha nyingi sana kwenye gari, lakini vipi, maiki iko kwenye mikono salama? Nyuma ya kamera tutakuwa naye muda wote ni Abu. Mambo kama kawa.
Poa mzima. Shwari.
Furaha ni kubwa sana toka umefika fainali. Singida inasemekana kama utakuwa ni mchezo wa kifriend match tu hapa na pale. Vipi kwa upande wenu?
Unajua katika matokeo ya michezo always tunasema Mungu wa kwanza, lakini sisi tunachomuomba Mungu, kila mtu anaomba kwa Singida anamuomba Mungu avuke, na sisi tunamuomba Mungu avuke, ila kitakachoamua kwamba nani anavuka ni ile kesho pale kwenye pitch. Ila all in all, Mungu atujalie, sisi tuna imani kwamba tuna kikosi bora, tuna wachezaji imara, tutavuka. Sasa kwa upande wao sijajua, sitawezi kuwazungumzia sana, ila kwa upande wetu sisi dua nyingi sana na tuna imani tunavuka inshallah.
Mnaenda kwenye mchezo huu mkiwa tayari nyie ni wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ukirudi tayari inaonekana kama ile mchezo mnaenda kufanya mazoezi tu. Mpinzani wako kwenye fainali, wewe unamchukuliaje? Watu kama wanambeza hivi USM Alger.
Amna, unajua katika michezo kubezana ni kawaida, ila mtu anapobezwa unamwangalia kwa upande shilingi na pande mbili, tunambeza, lakini pia tunamwangalia yukoje. Huwezi ukambeza direct. Kama yuko vizuri tunambeza ile, tunaenda hadharani tunambeza, lakini tukirudi back tunajiambia kwamba bwana, pale tunapoenda lazima tukaze boot, tupandishe socks, hatuendi kilegelege. Lakini mimi nachoipendea timu yangu, kitu ambacho kinanifurahisha, away tuko vizuri kuliko ndani. Away tuko vizuri kuliko ndani.
Kwa hiyo unaamini kwamba fainali hapa inatakiwa kwa Mkapa ondoke na mabao mangapi ili kwenda Uarabuni?
Finally sisi
Unajua pia Waarabu wana vitu vyao.
wale fitina tunajua wanazo, lakini katika mpira hata ukifanya fitina, sisi tulifanywa fitina, lakini tulitoka kibabe. Aziz Ki alifunga tukaendelea. Lakini all in all tunachokiomba hapa, tukija hapa tukiwapiga 3-4 sio mbaya, ila tukienda kwao sisi hatuendi kuzuia. Sisi maisha yetu hatuzuii sasa hivi. Kwao ndio tutaenda kufanya vizuri kushinda wao watakavyofikiria. Sisi away ndo tuko vizuri. Uwanja nyumbani sasa hivi tunacheza kama tunauogopa. Kwa sababu iliambiwaga kwa Mkapa atoki mtu, lakini sisi ile atoki mtu sisi ndo tunaitimiza kwa vitendo zaidi. Ila nje sisi ndo nje atoki mtu zaidi. Ndio hicho tunachokiamini.
Bwana, unaenda Singida, mashabiki wa Singida wasubirie nini sana kwenye Yanga Home of Champions?
Kuna makubwa sana sana sana. Tunaomba kiona gari limeingia tu atusogelee, kwa sababu tuna surprise kutoka Home of Champion tukifika pale. Inshallah tunaomba Mungu tuweze kutufikisha salama, kwa sababu safari ni ndefu. Tukifika tutaungana na mashabiki wenzetu pia wanaotoka Dar. Tunaomba Mungu pia wote tufike salama, tufike pale tushuhudie mchezo salama na turudi na ushindi. Na pia Mungu atusaidie turejee Dar salama. Inshallah kwa uwezo wa Allah hakuna kinachoshindikana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana, umemsikia dadangu kile ambacho amezungumza kwa muda wote. Mimi nikwambie tu hii ni Supa TV moja kwa moja, timu hii inaenda mpaka Singida. Mike iko kwenye mikono salama. Mwanzo mpaka mwisho wa safari utakuwa nami Juma maarufu Super Sub Striker, mwanga angavu, mwanga uliotulia, sitolewi mweusi ni Abu. Hapa tunaenda mpaka Singida na hapa tunajaza wese, tunawajaza Wajerumani moja kwa moja na safari. Bwana, subscribe Supa TV, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa.